Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 7 kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2025. Hivyo ni matarajio yetu kuwa wanafunzi watajiepusha na vitendo vya udanganyifu na watazingatia miongozo na kanuni za mitihani. Baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani mwanafunzi atakayebainika kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani ya taifa. Hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi. Baraza halitasita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasi na shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi ndani ya vyumba vya mitihani. Baraza linatoa wito kwa jamii yote kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kuwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2025 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaomba kuheshimu eneo la mitihani na kujiepusha kuingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha watahiniwa kufanya mtihani kwa amani na utulivu. Baraza linawaomba wadau wa elimu na wananchi kutoa ushirikiano wakati wa uendeshaji wa mtihani ili kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kuhujumu uendeshaji wa mitihani ya taifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Wananchi wanaombwa kutoa taarifa kila wanapobaini viashiria vya hujuma au udanganyifu dhidi ya mitihani ya taifa kupitia namba ya simu 0759 3600 00 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mtihani huo tarehe 10 Septemba na tarehe 11 Septemba mwaka 2025. Ni kweli niseme tu kuna idadi inaongezeka. Ukiangalia takwimu za mwaka jana na mwaka huu, tuliowasajili kwenye mahitaji maalum wameongezeka kwa idadi ya 76 mwaka huu. Na tunaendelea kutoa elimu. Tumeanzisha kitengo maalum cha kuhudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tunaboresha teknolojia, tunahakikisha kila mwanafunzi anapata haki yake. Kwa uelewa nao umeongezeka, na nyinyi wadau wa habari mtusaidie kutoa elimu, kwa sababu elimu ndio haki namba moja ya binadamu. Katika basic human rights, kupata education ni kitu cha msingi sana kwa kila Mtanzania.